Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online? Leo nipo zangu na mama, tunapiga zetu mastori hapa kuhusu 1 2 3 kuhusu maisha yake ambayo anaishi hapa nyumbani. Na leo tutasikia kitu gani ambacho anacho kutoka kwake kuhusu pia biashara yake ambayo anaifanya hapa nyumbani. Fuatana nami mwanzo mwisho, naitwa 0925. Bwana, usisahau kusubscribe channel yetu hapo ya EMTV Media Online. Toa comment yako then tuendelee na mambo mengine. Mama, vipi hali?
Safi, niko poa.
Uko poa? Geuka kidogo tu hivi. Ya, geuka kidogo. Sawa, hapa mimi naona upo nyumbani kwako afu tumekukuta unafuafua. Lakini tukiachana na kufua hapa tumeona kuna vitu ambavyo umeweka kama vile biashara. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Naamua kufanya hivyo kwa sababu kutokana na mazingira ya kambini inatakiwa nikuwe nagusa biashara, nisitegemee mambo ya kwenye store. Mtoto anaweza kuumwa ghafla, naweza enda hospitali sitapata hiyo dawa, lakini kupitia hii biashara yangu itanisababisha sababu mie nikuwe nakamata naenda rangua butomate bukabu chungu. Vile vile watoto akitaka kwe anataka kama akule mbombo, kupitia hii biashara nitaingia mnyumba achukua 200 nampatia yote pale, vile itakuwa sa vile mtoto ile malalamiko yoyote ya changamoto ya kusema eti mtoto apende kukula, na naona kile kitu kenye ambao mie nachuruza pale mtoto pale vile ile mshauku wa kusema akumbuke baba yake ataikumbuka. Kwa sababu ya nini? Mimi nampigania na namtafutia yote yanatosha. Na pia hata mimi mwenyewe siwezi kukosa ndala kupitia biashara yangu au mafuta, kwa sababu wanaume wa sasa hivi sio tena wa kushobokea wala wa kujishurutisha, kwa sababu wanaume wa hizi siku wanakamata wanatupilia wanawake, hawajui kama wanawake wanakula au wanavaa.
Asante. Bwana, huyo ni mama ambaye anazungumza, lakini nahisi mama ana mambo mengi ya kutuambia hapa kwenye TV yetu ya EMTV Media Online. Lakini hapa vile vile tunaona hapa una tomate, lakini tukiachana na hivyo, kwa nini uliamua kuweka biashara yako hapa nyumbani kulikoni kuiwekea sokoni?
Kufatana na mazingira ya watoto, mtoto anaweza kuumwa, mie niko sokoni sitajua kama mtoto aliumwa, lakini nikishakuwa hapa nitajua mtoto anaumwa, nitamkamatia hatua nampeleka hospitali.
Sawa. Sawa, hapo mimi nataka nikuulize swali kulingana na biashara yako ambayo unaifanya. Hapa tunaona una limau na karanga ya unga, una tomate na dagaa wa Mwanza. Sawa, tukianzana na hizi limao hapa. Hizi limao kwa jinsi zilivyo, umegharimu kiasi gani mpaka kuzinunua na kuziweka hapa?
Limao nilizichukua kwanza siku ya kwanza, inatakiwa hii limawe nirangue limawe, nirangue tomate, nirangue chonga, kwa sababu ya kubadilisha mabadiliko ya watoto kukula.
Asante. Na unaweza kwa sisi ambao tunatamani na sisi tufungue biashara, unaweza ukatushauri tuanze na mtaji wa kiasi gani ili tupate vitu vyote ambavyo umeviweka hapa?
Biashara biombi hela nyingi, unaweza kuwa hata na 50,000, unaweza enda kuanzia mwanzo wa biashara, kwa sababu ukitaka kukua mchuruzi au uangalii kiasi kia pesa.
Sawa, lakini hapo nimesikia umezungumzia kauli ya kusema kwamba wakina baba hawathamini wanawake, wanawatelekeza wanawake. Kwa nini wakina baba, na unahisi ni kwa nini kwamba wakina baba wanatelekeza sana wanawake kulikoni kukaa nao?
Wanaume sasa hivi wanatelekeza wanawake kwa sababu ya michipuko imeshakuwa mingi. Anaangalia mizunguko ambao yenye wanawake wako na wanaume gisi walivyokuwa humu kambini. Michipuko ni nyingi kuliko wanaume. Japokuwa anaweza chukua mke wake, kweli anampenda na anazaa naye mtoto wa kwanza, wa pili. Baada ya kuzaa naye mtoto wa pili, changamoto inaingia nyumba, samanishi tena ule mke wake anaanza ona ndoa ya nje ndio inafaa au michipuko ya nje. Hapo hivyo mwanaume hataanza tena kusamanisha mwanamke, anaanza kumletea masababu. Oh, we mimi sikutaki, uko mchafu, sijui bilienda bikarudi.
Sawa, lakini hiyo ni moja na mbili changamoto ambazo wanaume tunazo. Lakini unahisi kwa nini Inapelekeaga wanaume mpaka waende kiasi hicho? Kwa nini nyewe wanawake msijaribu kuwa mnawashawishi waume zenu ili wasiwe wanatoka nje ya ndoa? Unahisi ni kitu gani kingine ambacho kinasababisha nyewe wanawake kutelekezwa na wanaume zenu?
Kia kwanza mwanaume ariziki. Anaweza kuwa na mwanamke lakini hata rizika. Anaweza kuwa naye kwenye kitanda mwanamke anamurizisha, lakini pia asubuhi usiku kisha kucha mwanaume jicho linakuwa wapi? Nje. Asamanishi tena mwanamke mwenyewe ambao anamzalia, akili yote tu inakuwa wapi? Kwenye michipuko.
Sawa, na wewe kama mama, kulingana na watoto ambavyo unavyowalea, sawa, na baba yao hayupo, ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri watoto wako kuhusiana na baba?
Naweza kuambia watoto wangu dunia inakuwa ngumu, na kweli dunia ya hii sasa hivi inakuwa mambo mengi yanakuwa natendeka, yanakuwa nafanyika, wanaume wanakuwa wanapitilizia kupitia kiasi ya kupata upato ya pesa.
Sawa, lakini turudi moja kwa moja kwenye upande tena wa wanaume. Lakini licha kwamba una mume na anaenda kwa wanawake wengine, je, hakuletei matumizi kwa watoto wake?
Anaweza kuleta kiasi kidogo, kama ataleta kama ilikuwa ni kabu chungu 1000, lakini venye alikuwa anahudumia watoto sio tena gisi alivyokuwa sasa hivi. Mabadiliko yanakuwa ndani ya nyumba.
Sawa, basi mimi naomba utoe neno moja tu kwa wanaume wote ulimwenguni.
Sasa hivi kipendelo yangu mie kwa wanaume wote, inatakiwa wanaume wote duniani nzima wanatakiwa kwanza wanyenyekee, waone kama dunia gisi ilivyo na ndio gisi iko. Isikwe wanaume wakue huku wakue kule.
Lakini wanawake na nyinyi mnachangia wanaume kuwakimbia. Hivi unaamini hicho kitu?
Mie sikiamini wakati kwanza nikikuwa na mwanaume mie namurizisha yeye pia mwenzangu kule, kumbe anaweka kimoyo. Ana jicho yenyewe ambao kweli anazingatia nje ya ndoa. Sasa mimi hata mwanaume mwenyewe nikikuwa niko naye mimi namurizisha, nampatia mahaba yoyote. Yeye yani anirizishi, ananiona tu kama gisi nilivyo tu kwa kama mtu mwingine wa kawaida.
Bwana, asante. Mimi niseme tuishie hapa na niseme kwamba nimefurahi sana kupiga story na mama na kuna mengi ambayo tumeyasikia. Bwana, ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online, nadhani kila kitu umekisikia kutoka kwa mama. Bwana, wewe mwanaume nadhani umemsikia mama amesema nini. Na wanaume, hivi vipindi kuhusu wakina mama au hizi changamoto, sio mama huyu peke yake ndo ameziongea. Kuna mama mwingine na yeye ameongea. Sawa. Bwana, wewe kama mwanaume elewa majukumu yako ni ya wapi, na wewe kama mwanamke elewa majukumu yako ni ya wapi upande wa mme wako, na vile vile wanaume tuelewe majukumu yako ni ya wapi upande wa mke wako. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online, naitwa 0925, nikitiririka zangu hapa na mambo mazuri mazuri. Bwana, tukutane katika vipindi vingine. Bye.